Awali ya yote nitoe pole kwa Watanzania wote. Sisi kama Sauti Yetu Online TV tunaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba mzito uliotokea ya ajali ya ndege huko mkoani Kagera. Tunatoa pole, Mwenyezi Mungu aendelee kuzilaza roho za marehemu mahala pema peponi, amin. Lakini vile vile majeruhi waweze kupona na kuweza kuendelea na shughuli zao za hapa na pale. Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, leo hii Sauti Yetu Online TV tupo katika kituo cha Miyuji Cheshire Home. Kituo hichi kinahusika na masuala ya kulea watoto wenye ulemavu wa akili. Kituo hichi kipo katika jiji la Dodoma au halmashauri ya jiji la Dodoma katika eneo la Mipango almaarufu kama St. Gemma. Leo hii tumekuja kuangazia masuala mbalimbali watoto hawa wanayoyafanya, lakini vile vile wanayojifunza. Nitakwenda kuzungumza mmoja ya walimu ambao wanahusika na malezi kwa watoto hawa, ambaye anahusika kuwalea watoto hawa, lakini vile vile kuwafundisha masuala mbalimbali ya watoto hawa. Nikusii tu uendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Jina langu Abdalla Bakali, lakini nyuma ya kamera yupo Josefu Mshanga.
Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Gibole, ni mwalimu wa elimu maalumu. Niko hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu wa akili Miyuji. Kwa hiyo niko hapa kama mwalimu.
Labda mwalimu, hapa katika kituo hichi kinaitweje ili mtazamaji sasa na yeye aweze kukifahamu, maana tuko Miyuji Dodoma?
Kituo jina lake kamili kinaitwa Miyuji Cheshire Home. Kituo kipo Dodoma. Kama unatoka mkoani, ukishuka pale stendi ya 88 ukafika Sabasaba unapata magari ya kuja Mipango. Ukishafika Mipango, unashuka sehemu inaitwa Kibaoni kama unaelekea hospitali ya kituo cha afya cha St. Gemma. Ndio yani maeneo ambapo hiki kituo kilipo, kipo tu barabarani, kimeandikwa kabisa, kuna geti lipo kubwa kimeandikwa Miyuji Cheshire Home.
Kituo hichi kilianzishwa mwaka gani?
Hiki kituo cha Miyuji Cheshire Home kilianzishwa mwaka 1987 chini ya ushirikiano wa pande mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Kanisa Katoliki chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na kituo hiki cha Miyuji Cheshire Home ni kituo cha bweni, kinatoa huduma kwa watoto wenye ulemavu wa akili.
Labda kabla hujaenda kwenye huduma, nini dhumuni la kuanzishwa kwa kituo hichi?
Lengo la kuanzisha hiki kituo ilikuwa ni kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa akili. Kama tunavyojua watoto wenye ulemavu wa akili katika stadi mbalimbali hasa za kujimudu tunasema bado wako nyuma. Kwa hiyo kituo kikaamua kuanzishwa kwa ajili ya kutoa makuzi ya awali kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu wa akili.
Tuambie huduma gani zinatolewa hapa?
Huduma inayotolewa hapa, hao watoto huwa wanaingia madarasani. Kuna stadi mbalimbali zinazofundishwa kule madarasani. Kwanza kuna stadi za afya zinafundishwa kule darasani na walimu, kuna stadi za malezi, kuna vitendo vya hisabati, kuna stadi za mawasiliano na pia kuna stadi za viungo zaidi.
Mtazamaji ambaye anafuatilia hivi sasa haelewi mtu anaposema kwamba kituo hichi ni cha watoto wenye ulemavu wa akili, anajiuliza wanasomaje, wanafundishaje, ingawa tunasema kwamba wana ulemavu wa akili. Hebu waeleweshe na mimi pia nieleweshe.
Hao watoto tunawafundisha darasani, kuna mbinu mbalimbali za kuweza kuwafundisha hawa watoto. Tuseme labda kwa mfano, nichukulie labda kwa mfano mtoto hawezi kuvaa nguo. Katika kuvaa nguo, mimi kama mwalimu nitamsaidia. Kuna hatua mbalimbali za kuweza kumfundisha huyu mtoto ili aweze kuanza kuvaa nguo. Kwanza nimuonyeshe ile nguo aitambue ni nguo gani. Baada ya hapo naanza hatua kwa hatua. Kuanzia labda anaanza kama ni mkono wa kushoto, Anakuja ni mkono wa kulia, anakuja nguo ikae sawa, anakuja mpaka tunaanza kwenye vishikizo, kinakuja kishikizo cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha mwisho. Yaani ndizo hatua ambazo tunatumia. Kwa hiyo tuna mbinu maalum kwa ajili ya kuwafundishia hawa watoto.
Hongereni kwa hilo.
Asante.
Tuambie, labda ni kuanzia umri gani ambao mnawachukua watoto hawa?
Kituo cha Miuji Cheshire kinapokea watoto kuanzia umri wa miaka 7 mpaka 10. Ndio watoto tunaowapokea, na sharti mzazi anapokuja tunamtaka aje na cheti cha kuzaliwa cha mtoto ili tuweze kuhakiki umri wa mtoto.
Okay, labda toka kuanzishwa mwaka huo mpaka hivi sasa nataka kufahamu, lakini vile vile mtazamaji anataka kufahamu kuanzia mwaka huo mpaka hivi sasa, tupe tathmini yako, wanapotoka hapa watoto hawa wanaelekea wapi?
Asante sana. Kiukweli tunapokea watoto kwanza Tanzania nzima, nasema mikoa yote. Kwa hiyo pindi watoto wanapomaliza hapa, kwanza huwa tunakuwa tuna fomu za maendeleo ya kila mtoto anapokuwa amemaliza hapa, tunajaza. Kunakuwa na hiyo tathmini ya maendeleo ya mtoto kwamba mtoto anaendeleaje. Na katika ile fomu tunamwelekeza mzazi kulingana na jinsi tulivyomuona mtoto uwezo wake, kwa sababu kila mtoto ana uwezo wake. Yaani watoto wanatofautiana kutoka mtoto mmoja hadi mtoto mwingine. Kwa hiyo kulingana na jinsi tulivyomuona mtoto tunamshauri mzazi. Aidha tunamwambia huyu mtoto anaweza kwenda shule ya ufundi. Kwa mfano kuna shule ya ufundi iko Ifakara. Tunashirikiana nao sana, ni muda mrefu. Kwa hiyo ukienda pale watoto wetu wengi wako pale. Mwingine tunaona kwamba huyu mtoto angalau tunaona stadi za tuseme za hisabati anazimudu angalau. Kwa hiyo tunamshauri mzazi kwamba huyu mtoto tunakushauri umpeleke kwenye elimu jumuishi ili at least aweze kuchangamana na watoto wengine kule, atajifunza mambo mengi zaidi.
Labda mpaka hivi sasa mafanikio ya kituo hichi.
Mafanikio ya kituo tunajivunia kwamba tangu hiyo mwaka 1987 hadi sasa kituo kimeweza kuhudumia watoto 494 nchini Tanzania kote. Na tuna imani kubwa hawa watoto wapo wanaendelea, baadhi huwa tunawasiliana nao, tunawafuatilia, kwa mfano walioko Ifakara, wengine ambao walienda nyumbani wakaenda shule za kawaida, huwa tunawasiliana nao. Ukiongea na mzazi anakuambia mtoto anaendelea vizuri na tumepata mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kwa hilo tunajivunia na ndio mafanikio yetu makubwa na ndio furaha yetu kubwa kusikia kwamba watoto wetu wamebadilika na wamefanikiwa.
Furaha yenu ni kuona watoto wamebadilika na wamefanikiwa. Nataka kujua, ili ufanikiwe lazima kuwe na kitu ambacho kina kuendeleza. Sasa je, watoto hawa wanapomaliza kozi zao hizo hata huko Ifakara, kuna vitu au kuna miradi ambayo mnawekea ili na wao waweze kuendeleza au kukuza uchumi wao?
Sasa akishamaliza kule Ifakara, kwa kweli huwa sio jukumu letu sisi hapa. Sisi jukumu letu hapa ni kuhakikisha kwamba anakotoka hapa amekwenda wapi, tujue anafanya nini, sio mtoto arudi tena nyumbani. Kwa hiyo atakapofika kule Ifakara, sasa ni jukumu pia la wale walimu wa Ifakara, kwa sababu pia na wenyewe wana muda wao mtoto hadi kukaa pale. Kwa hiyo nafikiri na wenyewe akimaliza pale, sasa ni jukumu lao kujua kwamba mtoto anafanya nini au anaendeleaje. Lakini nikitoa mfano, kwa mfano kuna watoto ambao waliwahi, watoto wa kwanza kwanza kabisa, mmoja wapo yuko hapa. Aliwahi kumaliza hapa, akatoka akaenda shule ya msingi, akasoma, akamaliza, lakini baadaye alirudi yuko hapa kwetu, anakuja, anafanya kazi na sisi. Yupo, yani yupo hata sasa hivi kutoka nje hapo yupo. Yani ni fanikio letu kubwa miongoni mwa watoto walioanza kufanya kazi hapa. Kwa hiyo hata ukimuona kuna mabadiliko.
Labda kituo hichi katika mafanikio yenu hayo, kuna wadau wote ambao mnashirikiana nao au kinaendeshwa na watu gani?
Hiki kituo kama nilivyosema mwanzo, hiki kituo kinaendeshwa kwa mkataba maalum unaoitwa Memorandum Of Understanding, ambao mkataba huo ni kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma chini ya uangalizi wa masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani ambao ndio wako hapa wanaongoza hiki kituo. Kwa hiyo hao ndio wanaoshughulika na kila kitu. Labda tuseme huwa kuna wasamaria wema ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuleta sadaka zao. Akipata labda unga kilo 2 ataleta, amepata mchele kilo 5 ataleta. Kwa hiyo tunaendesha kwa jinsi hivyo, na pia tunategemea pia ada kutoka kwa wazazi.
Mbali na mafanikio, tunafahamu siku zote palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tuambie changamoto ambazo mnapitia katika kituo hichi.
Changamoto ni nyingi sana, hasa kubwa kwenye gharama ya uendeshaji wa kituo. Hiyo ni changamoto kubwa ambapo kuna wafanyakazi wameajiriwa, wahudumu wapo 14.
Wameajiriwa na kituo pamoja au serikali vile vile inahusika?
Yaani tuseme wamejitolea, nikisema wameajiriwa nafikiri ninawakosea.
Wanajitolea.
Wanajitolea. Lakini katika kujitolea kuna chochote wanapata kwa mwezi. Kwa hiyo lazima wapate angalau na wenyewe kukizi, kwa sababu muda mwingi wanafanya kazi hapa. Kuna wanaoingia asubuhi, kuna wanaoingia mchana na kuna wanaolala. Kwa hiyo ili waweze kujikimu katika maisha, lazima pia na wao wapate chochote. Kwa hiyo kwa kupitia hizo ada ndo ila pesa yao ya kujikimu inatoka hapo.
Unaishauri nini sasa serikali au unawaambia nini serikali pamoja na wadau ambao wanahusika na masuala ya utetezi?
Ninachojaribu kuambia serikali na kuiomba serikali, tunaomba watusapoti hasa kwa watoto wao wenye ulemavu, hasa kwenye gharama ya uendeshaji. Tunaomba watusapoti hasa kwenye gharama ya chakula, sababu chakula ni muhimu, na pia hawa watoto ni wako boarding, wanakaa boarding, asubuhi wanatakiwa wale, mchana wale, pamoja na usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali watuangalie kwa kutupatia ruzuku ili tuweze kuendesha kituo vizuri zaidi kama kadi ya uwezo wetu niseme.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi Ezekiel Ngo hapa Dodoma, hapa toka hapa soma hapa hapa.
Umesomea hapa?
Soma hapa Cheshire mawili, kaa sana hapa, ondoka, natoka hapa, kaa nyumbani, natoka sina kazi, natoka hapa sasa, omba kazi, napata kazi hapo, nafanya, natoka hapo jioni, ondoka.
Labda unajisikiaje sasa kuona umemalizia hapa, umerudi tena kufanya kazi hapa, furaha yako ipoje?
Nzuri.
Sawa. Kitu gani labda umejifunza kutoka hapa?
Mbalimbali.
Kama vipi?
Safi. Safi. Fua, watoto lea.
Labda sasa unawaambia nini sasa wazazi ambao bado wanawaficha watoto wao?
Nje, toka nje, leta hapo shule.
Unaambia nini sasa serikali pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sasa umekutana na rais, utamwambieje?
Mimi Samia, toka nje, watoto nje, leta shule.
Sasa. Asante. Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, hapo awali nilikwambia kwamba leo hii Sauti Yetu Online TV, leo hii Sauti Yetu Online TV Tuko katika kituo cha Miyuji Cheshire Home kilichopo jijini Dodoma, ni katika eneo la mipango almaarufu Sentegema. Kituo hichi kinahusika na watoto wenye ulemavu wa akili. Kama ulivyosikia, wanapata huduma mbalimbali, lakini vile vile umetoka kumsikiliza mmoja wa wanafunzi ambao ni zao hili ambaye amesomea hapa, lakini vile vile amekuja kufanya kazi hapa. Wito umetolewa kwa wazazi pamoja na serikali kuweza kusaidia kituo hichi kuweza kujiendeleza, lakini vile vile wazazi kuwatoa watoto wenye ulemavu na kuwapeleka shule. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika kituo hichi. Jina langu Abdallah Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.